بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea باب ذكر أخلاق من يقرأ على المقرئ. قال رحمه الله تعالى: وإن كان يعلم أنه لا يحتمل أن يتلقن إلا 3 آيات لم يسأل أن يلقنه 5، فإن لقنه الأستاذ 3 لم يزد عليها، وعلم هو من نفسه أن يحتمل 5 سأله أن يزيده على أرفق ما يكون. الإمام الآجري رحمه الله aendelea kutoa nasaha kwa mwanafunzi anayesoma Qur'an kwa mwalimu. Azungumzia suala la mwanafunzi kujifahamu nafsi yake na kiwango anachoweza kuhimili katika kuhifadhi. Na hili ni jambo muhimu sana kwa mwanafunzi kujitambua nafsi yake. Inawezekana kuwa mwalimu hamtambui pengine yule mwanafunzi na uwezo aliokuwa nao, lakini bila shaka mwanafunzi ajijua nafsi yake. Sasa sema ikiwa hawezi kuhimili katika kuhifadhi isipokuwa aya 3 mfano, asimtake mwalimu amsomeshe na kumpa 5, sababu haziwezi na yeye ajijua. Na wapo katika wanafunzi jazahumullahu khairan ambao hili walifahamu, pamoja na kuwa pengine waweza kuwa ni wadogo, ajijua yeye aweza nusu safha. Na sote tufahamu kuwa watoto mara nyingi hupenda aonekane amehifadhi nyingi kuliko mwenzake, sio? Lakini wako wengine ajabu, na ili mimi nililahidh, akwambia mimi kiasi hiki ndio naweza, ukinizidishia hapa nitaharibu. Na kweli waweza kuona labda huyu afanye mzaha na ana bidii, ukamwambia wewe waweza safha nzima, si nusu. Ukimpa nzima yuharibu, atakuja siku hiyo hifadhi yake na matatizo. Lakini ukampa nusu kila siku, ile nusu atakuletea vile unavyotaka. Kwa kama huyu mwache vile vile, mwache vile vile. Muhimu ni kuwa kila siku aendelea, hawachi. Na kuhifadhi ni kuendelea. Na jana tulitaja kuwa kichache cha kuendelea ni bora kuliko kingi ambacho mwisho wake mtu atakwama. Na hili ni jambo muhimu sana kwa mwanafunzi kulilahidh kwa nafsi yake, muhimu sana.
Kwa hiyo ikiwa yuweza tatu, asimtake mwalimu ampe tano. Fa in laqanahu al-ustadhu thalathan lam yazid alaiha, ikiwa mwalimu atamlakinisha aya tatu vile vile anavyotakikana kusoma, asizidishe zaidi hapo. Zile ambazo ni wajibu juu yake azihifadhi. وعلم هو من نفسه أن يحتمل خمسا سأله أن يزيده على أرفق ما يكون. Na ikiwa mwalimu atamsomesha tatu, basi akawa hatomuongezea zaidi ya hapo, na ajua yeye kwa nafsi yake kuwa aweza kuhimili na kuhifadhi tano kwa mfano, basi hapo aweza kumuomba ampe ziada, lakini kwa njia ya upole kabisa, kwa njia ya upole. أي إذا لقنه ثلاثا وهو يعرف من نفسه وقوة حفظه أن يحتمل خمسا أو أكثر مع ضبط وإتقان، سأل شيخه المزيد بأسلوب لطيف ورفيق. Na ikiwa mwalimu asema atamsomesha tatu, aya tatu, na yeye ajijua katika nafsi yake ana nguvu ya kuhifadhi na kuhimili tano au zaidi na kuzidhibiti vizuri kabisa, basi ataweza hapa yuwaweza kumuomba na kumtaka mwalimu amuongezee. Mempa tatu na yeye waweza tano au sita, amuombe amuongezee, lakini kwa uslubu mzuri, kwa njia nzuri, bila ya kumuudhi yule mwalimu. Kuna wengine wanao uwezo lakini wana mchezo. Namaanisha aweza kuwa jana alisoma hifadhi yake matata matata mpaka akamilishe, amemsumbua sana mwalimu. Siku ya pili amehifadhi vizuri, siku ya tatu ana mchezo, siku ya nne yani haeleweki mbele yule mwalimu. Sasa mwanafunzi kama huyu, hata kama ana uwezo wa kuhifadhi ziada, hata akimwambia mwalimu kuwa mimi nina uwezo wa kuhifadhi ziada, atakubali? Sababu hajaona kwake yeye jiddia, ile bidii na kuonyesha kuwa yuko serious katika lile jambo, hajaliona. Kwa hapa hata akimwambia mwalimu mimi naweza zaidi, kwa angalia, hebu mwanzo lete hii hii ambayo jana na juzi ulikuwa unisumbua. Kuna wewe pia uonyeshe kwa yule mwalimu kuwa unao ule uwezo wa kustahimili zaidi ya kile anachokupa. Kwa hapa utamuomba kwa upole na uzuri. Fa in aba lam yu'dhihi bitalabi, ikiwa atakataa yule mwalimu, basi asimuudhi kwa kumtaka ampe ziada. Kaan yaqula lishaykhi anta la ta'rifu qudurati, wewe hujui uwezo wangu, mimi naweza kuhifadhi zaidi. Wala ta'rifu imkaniyati wa nahwi dhalika, wewe hujui kile ninachoweza kufanya mimi kadha, wanipa kidogo na mimi naweza nyingi. Fahadha la yanbaghi. Waqad yudjiru ash-shaykha minhu, aweza kumuudhi nayo maneno haya mwalimu wake. Fataqillu istifadatuhu minhu, ikawa atafaidika uchache kwa mwalimu kama. Na hii si katika Qur'ani peke yake, pia katika masomo. Yawezekana umekwenda kwa mwalimu kujifunza ilmu yoyote. Kwa mfano yule mwalimu ajua ilmu ya faraidh, kenda kwake kwa siku kusomesha maudhu moja, siku ya pili akusomesha maudhu nyingine. So kenda pale wanaongeza ongeza. Kuna watu wako namna hiyo, ongeza bwana, naweza zaidi ya hivyo. Na pengine labda yule mwalimu ana uslubu wake fulani katika kusomesha kwake ilmu kama ile, kuwa mimi nikisomesha nasomesha hapa mpaka hapa, mwanzo ashike hiyo, kisha tusonge mbele. Ukaanza kumtiriri mpaka ukamfanya yule mwalimu akasirike, ukapunguziwa zile faida ambazo ungezipata lau kama ungekuwa na subira. Hili suala muhimu sana.
Mtu achunge, haswa wale wanaofundishwa na mwalimu mmoja yeye peke yake. Kwa mfano nazungumzia kisichokuwa Qur'an, yaweza kuwa nahwu, yaweza kuwa ilmu alhadith, mustalah ama nini. Mwalimu akakufundisha kiasi fulani, aniongezee hii pia anaweza kushika. Mwisho wa kusha yule mwalimu pengine labda ana mambo mengine, amechoka ama nini, ukamudhi, ikawa utapunguza zile faida unazozipata kwa yule mwalimu. Hili pia ni lazima mwanafunzi alichunge. Qala wasabara ala muradi alustadhi minhu, na awe na subra na kile anachokitaka mwalimu kutoka kwake. فإنه إذا فعل ذلك كان هذا الفعل منه داعية للزيادة له ممن لقنه أو ممن يلقنه إن شاء الله. أي فمع الأيام سيعرف الشيخ قدرات الطالب. بعد masiku yule mwalimu atajua ule uwezo aliokuwa nao mwanafunzi, kwa sababu mwalimu yomlea yeye, ajua kuwa huyu anao uwezo wa kufanya kiasi fulani. Sasa hapa hata yule mwanafunzi akisema amini pechache, mwalimu aweza kumwambia la, wewe waweza zaidi hizi, ongeza, usikubali kubaki nyuma, songa mbele. Sasa katika hali kama hii mwalimu atakuwa amemfahamu. Wasayaziduhu fi miqdari alhifdhi lilladhi arada, hapa atamzidishia mwalimu mwenyewe kiwango cha kuhifadhi kile anachokitaka yeye yule mwanafunzi. وربما يتبين أنه يستطيع حفظ ما هو أكثر من ذلك، bali huenda akavumbua kuwa mwanafunzi huyu ana uwezo wa kuhifadhi zaidi ya kile anachokitaka. Wala mani'a, sio kuwa ni lazima kwa mfano katika Qur'an ahifadhi nusu safha ama safha moja, aweza hifadhi mbili. Pengine mtu ametafaragh kwa ajili ya kuhifadhi Qur'an, baada alfajiri akaleta safha moja na jioni akaleta safha moja, la bas, ikawa hifadhi safha mbili. Akihifadhi safha mbili kwa siku, huyu akienda namna hiyo kila siku karatasi moja, kwa huyu atakwenda kila siku 10 asoma juzuu moja. Kwa uwezo wa Allah kuna uwezekano kuwa kila mwezi akamaliza juzuu mbili kusonga mbele. Kwa huu ndio atarajiwa kwenye mwaka mmoja akafanya nini? Akamaliza Qur'an. Wako hawa. Na mwingine ikawa uwezo wake ni safha moja, nusu asubuhi nusu jioni. Mwingine safha moja tu, si zaidi ya hapo. Kwa hivyo ile mwalimu atagundua, akigundua atakwambia uhifadhi. Na pengine wewe wataka moja, yeye akakwambia la, wewe waweza moja na nusu, bali waweza mbili, na alhamdulillah ukaweza. Hili ni jambo ambalo lataka subra kwa yule mwalimu ili aje agundue uwezo wako, akupe ziada katika kile unachokihifadhi. Qala rahimahullahu ta'ala: wala yanbaghi lahu an yadjara man yulqinuhu fayazhada fihi, وذلك لأنه إن أضجر شيخه منه فربما زهد فيه لما ناله منه من سوء أدب ولم يحرص على تلقينه. Na hili jambo muhimu sana. Usiwe ni mwenye kumuudhi mwalimu unayesoma kwake, chunga sana. Na hili latokea sana katika madaris. Utapata kwa yule mwanafunzi fulani amuudhi tu yule mwalimu, imma amuudhi kwa kufanya tashwishi katika darasa wakati anaposomesha yule mwalimu, ama amuudhi kwa njia yoyote ile, mpaka awe yule mwalimu, yule mwanafunzi fulani hana raha naye. Hivyo atarajia yule mwanafunzi atafaidika na mwalimu kama huyu? La, bali hatomjali. Mwisho wa kuisha yule mwalimu hatakuwa yuamjali mwanafunzi kama yule kwa ule udhia anaopata kutoka kwake. Kwa hivyo, kwa mfano, ametoa kazi ifanywe, umefanya ukufanya, yeye hajali, sababu wewe wamuudhi, umkosea adabu, awe hakushughuliki. Na hili lipo hata mashuleni pia. Adabu hizi tunazungumzia hapa kila mahali zatakana mwanafunzi ajipambe nazo.
Darasani utapata kuna watoto ni watundu kwa namna yoyote ile, atakamuudhi mwalimu. Hata katika kujibu, anapoulizwa swali ajibu jawabu ambalo litamuudhi yule mwalimu. Utamwona kama kuna mmoja mwanafunzi huko, lakini sisi tuliishi na watu bwana. Kuna watu walikuwa na vichwa vizito, sijui vizito ama nkusudi. Aulizwa mtoto wa simba aitwaje? Mtoto wa simba aitwaje? Mimi sijui Kiswahili aitwa nani. Lakini swali kama hilo. Wewe jibu. Nasema aitwa Ali. Aitwa Ali vipi? Kumbe na jirani yake aitwa Simba na mtoto aitwa Ali kweli. Sasa yeye yuona aulizwa mtoto yule Simba jirani yake aitwa nani? Asema aitwa Ali. Na hajui. Lakini sasa jawabu kama hili afadhali usijibu. Manake mpaka yule mwalimu audhika, sasa wewe jibu jawabu gani? Asema kweli mwalimu, tuna jirani yetu aitwa Simba, ana mwanawe aitwa Ali. Na kweli aitwa Ali. Sasa unaweza mtu wa Simba aitwa nani? Aitwa Ali. Na mifano wa majawabu kama haya ya kuudhiudhi utapata baadhi ya wanafunzi wanayo. Na kuna wengine hayuko akili yake pale, hayuko akili yake kabisa darasani, na akiuliza swali atakajibu. Kuna mmoja tuko darasani, nakumbuka fasul khamis ama sadis, khamis nafikiri ama rabi, akisikia maneno atacheka, yuko huwa uja hapo. Sasa tulikuwa na mwalimu mashaallah, alikuwa darasani hazungumzi Kiswahili, na tuliposoma alikuwa hakuna walimu wazungumza Kiswahili, wazungumza Kiarabu tu walimu darasani. Sasa kuna wengine kidogo Kiarabu cha watatiza, lakini baada ya muda huelewa. Akamuuliza, ya fulan, aina kunta fi al-usbu' al-madhi? Sasa yeye ameshtuka hivi, ile swali yashaulizwa, na alikuwa tusoma sera, somo la sera, khulasatu nur al-yaqini. Na kijana mmoja mtundu mtundu kwa ubavuni akamfanyia talqin, akamwambia fi sanati al-ula min al-hijra, fi sanati al-ula min al-hijra. Sasa yule mwalimu amuuliza tena, aina kunta fi al-usbu' al-madhi? Alikuwa ameghibu, hakuja wiki iliyopita. Asema fi sanati al-ula min al-hijra. Subhanallah, yule mwalimu yuko paka yuko hai, asema Allah Allah Allah, subhanallah, fi sanati al-ula kunta fi sanati al-ula min al-hijra, la ilaha illa Allah. Ishtuka yule mwalimu, wacha darasani watu wacheke, sijui lakini mpaka leo sijamtaja mtu, lakini huwa hapendi kuambia fi sanati al-ula min al-hijra, wakasirika, wanado jamali ni wai mpaka leo huja. Sasa majawabu kama mpaka mwalimu audhika, aona huyu akili yake haiko hapa, haelewi kile anachoulizwa na yuwajibu tu, mwisho mwalimu hukasirika. Na wengine huwakosea adabu haswa walimu. Bimaana kwa mfano wataka kumchapa yule mwalimu kwa kosa alilolifanya, akatae, mimi unichapi. Kwa nini? Awe usiniletee bwana. Akatoa jeuri zake, pengine labda una sauti yake imebadilika kidogo, amfuta mwili, amtolie jeuri mwalimu. Haya pia yamo, au kufanya istihza na walimu. Na kama haya nakumbuka pia tukiwa madrasa, haswa akiwa yule mwalimu, pengine mwalimu ajua Kiarabu, hajui kuzungumza Kiswahili kabisa. Sasa utaona pale yule mwanafunzi azungumza matusi ya Kiswahili kumtukana yule mwalimu. Sasa yule mwalimu usikia, baadaye akaja akauliza, nasikia neno kama yambiwa yule alikuwa yakutukana. La haula wala quwwata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa mwalimu akishajua jambo kama hilo ya kuchukia sana, sababu huna adabu, huna adabu. Hapo atakapokuchukia sasa usilaumu baada ya hapo, maana wajiona kila jambo lako katika masomo unalofanya halifaulu. So mwalimu hajali, hakujali tena baadaye. Na ndiyo inavyokuwa, usimkasirishe mwalimu akawa hana raghba tena ya kukusomesha wewe. Qala wa idha laqanahu shakara lahu dhalika wa da'a lahu wa 'azzama qadrahu.
Na hili mtaliona hata katika darasa za wanawavyuoni mkisikiliza. Yule mwanafunzi husoma alafu shekhe akasherehesha. Wakati mwingine yule mwanafunzi akisoma hukosea, sio? Shekhe akamwambia la, hapa ni hivi. Huyo yasema nini? Ahsana Allahu ilaik, jazakallahu khair, ahsana Allahu ilaik. Amshukuru yule mwalimu kwa kile kitendo cha kumkosoa. Na wapo wengine ambaye akikosolewa aona mbona mimi nakosolewa, kila kitu basi, yani aona kama amefanywa, amedhalilishwa. Yule mwalimu anapokufundisha watakikana umshukuru na umuombee. Al-Imamu Ahmad maa imamatihi wa jalalatihi rahimahullah alikuwa katika vikao vyake vya ilmu akimuombea sana al-Imamu Shafi'i mwalimu wake rahmatullahi ta'ala alayhi. Siku moja mtoto wake akamuuliza, ya abati araka tad'u kathiran lishafi'i faman huwa Shafi'i? Huyu Shafi'i wewe wamuombea sana dua nani? Qala ay ya bunayya kana ash-Shafi'i kashamsi lid-dunya. Al-Imam Shafi'i alikuwa ni kama jua katika hii dunia, wal afia lilabdan, ni kama afya kwa viwiliwili vya watu, namna alivyokuwa akitufaidisha katika ilmu. Akaanza kumtaja na sifa nyingi nzuri, akamsifu mwalimu wake Imam Shafi'i rahmatullah alayhi. Leo kuna baadhi ya watu hata aona vibaya pia yule mwalimu wake akizungumzwa vizuri, yeye aona vibaya, atakatajwe yeye bwana, si yule mwalimu wake. Na hawa pia wamo. Kwa hivyo amuombee na Mungu. Wa'azzama qadrahu, heshima yake aitukuze na mtukuze cheo chake yule mwalimu. Amalan biqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, la yashkuru Allah man la yashkuru an-nas, hamshukuru Allah yule asiyewashukuru watu. Fayad'u lahu ويذكر استفادته منه, amuombee na ataje zile faida anazopata kutoka kwa mwalimu wake. Alhamdulillah. Wayashkuru lahu sani'ahu wa ihsanahu, amshukuru ule wema aliyomfanyia. Ndio kama mfano ndio atajia, ahsana Allahu ilayk, jazakallahu khairan, barakallahu fik. Hili lamfanya zaidi yule mwalimu atake kumfaidisha yule mwanafunzi, kinyume na yule ambaye atakuwa hashukuru kile anachofanyiwa na mwalimu. Qala wala yajfu alayhi in jafa alayhi, ay in bada lahu min shaykhihi shay'un min aljafai au alghilza, kiwa ataona kwa mwalimu wake ususuwavu au ukali fulani, fala yuqabiluha biljafa, asikabiliane na mwalimu wake kwa ususuwavu akajifanya yeye pia ana hasira, yeye pia mkali kwa mwalimu wake. Wa inma yatarafaqu wa yasbiru wa yahlumu ala shaykhihi wa muallimihi wa yaltamisu lahu udhran, awe mpole na subra, afanye upole na mwalimu wake, amtafutie udhuru, pengine shekhe labda ana hiki, pengine ana hiki. ولربما عند التمحيص قد يتبين للطالب أن فعل شيخه ليس بجفاء وإنما حصل منه من غير قصد. Na wakati mwingine aweza kuvumbua yule mwanafunzi baada ya muda kuwa shekhe wake hakukusudia kuwa msusuavu na mkali kwake, bali hili jambo limetokea bila ya kukusudia. Inawezekana kutokea sababu kama hiyo. Kwa hivyo awe mpole. Walhasil anna at-taliba yanbaghi alayhi an yasbira ala jafwati shaykhihi wa an yahtamilaha minhu rajaa istimrar alkhair alladhi bainahuma wa dawam alintifa'i walfaida. Hona takana kwa mwanafunzi awe na subra juu ya ususuwavu wa shekhe wake, Atahammal hili jambo, awe na subra sana, akitarajia kuendelea ile kheri iliyoko baina yake na mwalimu wake na kudumu kunufaika na kupata faida kwake. Ama ikiwa akikasirika tu atoka enda zake, enda kwingine, basi huyo hatofaidika, hatofaidika. Mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi aeleza tukio mbele ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Ilikuja barua kutoka kwa Sheikh bin Baz rahimahullah, wakati alikuwa hai, kuwa patazkia watu fulani kuwa wafanyiwe mchango katika jambo la khair wanalotaka kulifanya. Ile karatasi ikaletwa kwa Sheikh Ibn Uthaymeen Qasim, akapokea, kisha akawaambia wale mabwana, basi nitawapa ruhusa baada salati aljumua, mmoja simame aeleze hili jambo, kisha wale mutabarri'in wanaotaka kusaidia watasaidia. Wale wakataka mmoja katika wanafunzi asimame ataje. Sema yule mwanafunzi akasema, mimi nikajitolea kwa mimi nitaisoma ile barua. Sema nikasimama Ijumaa, nikaanza fungua ile barua, nikasema innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'in. Qala uskut uskut, anaambia mbele za watu, bwana nyamaza, inaandikwa innal hamdalillah hapo, na kweli ni yeye ndo antoa innal hamdalillah, si ile karatasi pale imeandikwa mambo mengine. Amwambia la ya Sheikh, akamwambia soma hivyo hivyo hiyo karatasi ilivyoandikwa, usizidishe chochote. Alafu utasema Sheikh bin Baz amesema maneno, hajasema maneno, wewe ongeza yako, himdi hiyo iliyokuwa hapo isome. Yule bwana asema nilitamani ardhi ipasuke mbele za watu, nimekuwa mwekundu. Basi nikaisoma haraka haraka ile karatasi, nikaimaliza, nikaifunga, nikaiweka kando. Sema la, leo nimeadhirika kweli kweli mbele za watu. Na Sheikh alizungumza kwa ukali sana, lakini asema subhanallah, baada ya hapo ikawa nina sehemu khas kwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. Akaona kuwa kama nimepata udhalilifu fulani. Tuko nyumbani, akanipigia simu, asalamu alaykum, inshallah ukuudhika bwana vile nilifanya, nilikuwa nataka usome sawa sawa, si sawa kuongeza kitu ambacho hakiko na ile ni barua na nini. La la la, abadan Sheikh, sikuudhika, basi tukutane darasani inshallah. Wakati huo wanafunzi wa Sheikh Ibn Uthaymeen hawafiki 10 wakati huo, yani bimaana ukitajwa kama hivyo watu wote wajua ni yeye ndiye anayekusudiwa pale. Lakini subhanallah, baada ya hapo akasema ikawa alaka baina mimi na Sheikh Ibn Uthaymeen ni nzuri sana. Kwa wakati mwingine waweza kumuona yule mwalimu ana jafaa, lakini ni kwa maslahi yako, amekufundisha. Siku nyingine usirudie, alhamdulillah. Kwa hivyo yaweza kutokea, bali katika hili tukio asema alinishika na kanzu anivuta, ataka nikae chini kama sitoisoma vile vile. Yani kufikia hali kama hii. Lakini ukiwa na subra usitaendelea. Na wakafaidika waliokaa na kusubiria walimu wao wakafaidika. Lakini wale waliotoa jeuri zao ndio hawakufaidika kabisa. Nakumbuka mmoja katika wanafunzi alikuwa akimsingizia maneno mingi sana Sheikh Rabia. Sheikh Rabia asema fulani hizbi, Sheikh Rabia asema fulani hizbi. Iko hiyo makta katika YouTube. Siku moja Sheikh akaja darasa, katika darasa akasema aina fulani, kuonyesha fulani, anta fulan, aywa, anta alladhi taqulu ana aqul fulan hizbi fulan hizbi, ya ikhwa hadha ar-rajulu kadhab, wallahi ana ma qultu hadha al-kalam. Nawaambia mbele, huu muongo mbele yenu nawaambia, na akiwaambia kitu chochote kuhusu mimi msikubali mpaka mniulize, huyu muongo. Jamaa akaanza kushindana na Sheikh, lakini amwambia mimi nakwambia wewe kadhab mbele za watu. Jamaa akatoka kenda zake.
Na ni kweli yale alikuwa akiyazungumza Sheikh hajayasema. Hawezi Sheikh kumwambia yeye kadhabi isipokuwa kwa maneno ambayo kweli hakusema. Sasa ilikuwa sawa fanya nini? Usawa nilikuwa arudi nyuma aombe msamaha, aseme kuwa basi mimi naomba msamaha, sitarudia tena, na angeendelea kufaidika. Kukasirika kutoka pale nje, yuko wapi? Baada ya hapo yuko wapi? Kwa mtu achunge. Yule mwalimu wakati mwingine aweza kuwa mkali, ana haki katika kuwa mkali, pengine akuogopea wewe mambo ambayo ayaona na tasarufat aliyoona, kusema kwa mfano kwa mwanafunzi akamtolea ukali, pengine amchape na kikoto sababu amemuona afanya uvivu. Kwa mfano suala fulani atakalifanya amefanya uvivu, akachukua kikoto akamchapa, basi mimi nagura madrasa hii, somi tena hapa. Basi utagura nyingi wewe, maanake wote binadamu na njia za kuadabisha ziko nyingi. Pengine huyo atakupiga kikoto, yule atakubebesha mawe, yule mwingine atakwambia ukate nyasi. Kwa haya yote yataka nini? Yataka subra. Kiufupi yani ni mwanafunzi kuwa na subra na kuwa mpole kwa mwalimu wake ili afaidike kutoka kwake. Hili ni jambo muhimu sana. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.